Tanzania Iko Tayari ni kampeni ambayo inafanyika kwa ushirikiano wa taasisi mbalimbali, ikiwemo Access Challenge, ikiwemo Jakaya Mrisho Kikwete Foundation, ikiwemo New York University of Global Health, lakini pia kwa ukubwa kabisa mshirika mkuu wa kampeni hii ni Wizara ya Afya, ambao hawa ndio kama viongozi wetu na ndio wanaotusimamia kwenye kuifanya kampeni hii. Sasa lengo la Tanzania Iko Tayari au Tanzania Iko Tayari ni sura inayoonyesha taifa ambalo limekuwa tayari kwa ajili ya chanjo. Kama mtakumbuka, tangu mwaka jana baada ya mama kuzindua kampeni ya uchanjaji kitaifa, kumekuwa na kampeni nyingi ambazo zimefanya kazi ya kuwafungua Watanzania macho na kuonyesha ni jinsi gani ambavyo umuhimu wa chanjo na ni kwa nini tunahitaji kuchoma chanjo hii ya Uviko 19 ili tuweze kutokomeza ugonjwa huu moja kwa moja. Kwa hiyo baada ya zile kampeni kufanyika na nini na nini, unaona tayari asilimia kubwa ya Watanzania wameshajifunza, wameshaelewa na wameshaona umuhimu wa kupata chanjo. Na ndio maana sasa kampeni hii inakuja tu kucement ama inakuja kuweka ile icing kwenye keki kuonyesha kwamba sasa kama Tanzania ipo tayari, ni wewe tu labda ndo umebaki ukisubiri kuchanja, lakini tayari Watanzania wameshaipokea chanjo yao na wanachanja kwa wingi kama ambavyo mtakuwa mnaona taarifa zikitolewa na Wizara ya Afya na kuonyesha data mbalimbali.
Naitwa Vanessa Nyoti na nafanya kazi na taasisi ya Jakaya Mrisho Kikwete Foundation. Na Access Challenge ni wadau wetu wa muda mrefu sana. Tumeanza kufanya kazi pamoja tangu mwaka 2018 kwenye ngazi ya Afrika Mashariki, kanda ya Afrika na nchi mbalimbali. Na tunafanya campaigns kwa pamoja za Uviko 19, huduma ya afya kwa wote na bima ya afya kwa wote. Na kama Asad alivyosema, tumefurahi sana leo kuweza kuwa na kampeni hapa Tanzania. Na kampeni inayounga mkono juhudi za serikali. Sisi wadau wetu wa kwanza na wakubwa ni serikali. Na sisi jukumu letu katika hii kampeni ni kuhamasisha na kushirikiana na wadau mbalimbali kutoka sekta mbalimbali. Kwa sababu sisi tunaamini kwamba tukiweza kufanya kazi kwa pamoja, kila mmoja akichangia rasilimali na uzoefu wake, tunaweza kufikia lengo letu kwa haraka zaidi. Kwa hiyo pia ningeweza kutoa nafasi hii na nitatoa shukrani kwa serikali, kwa influencers, Access Challenge, Africa CDC na wadau wote kwa kushirikiana. Hii ni mwanzo mzuri na sisi tunatumaini kwamba tutaendelea kushirikiana kwa mambo mengine.
Tanzania ni sehemu ya dunia. Moja ya sababu ya mimi kuwepo hapa pia ni kushare hiyo understanding. Kwa wote tunataka tuweke commitment ya kuhakikisha kwamba 70% ya watu ulimwenguni wamepata chanjo ili dunia iwe salama. Lakini tunaposema Tanzania iko tayari, nafikiri Mheshimiwa Rais alikuwa mtu wa kwanza kuvaccinate, na sisi viongozi wake tumekuwa machampion. Kwa hiyo tunaposema Tanzania iko tayari, tayari mkuu wa nchi ipo tayari, tuko na wizara iko tayari, mimi pia kama kiongozi niko tayari. Kwa hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, Tanzania iko tayari kwa sababu Watanzania wanachanja. Sisi tulianza unachanja watu watano kwa siku, lakini tumefikia kuwa na kampeni, tulifanya kampeni kubwa ya Kisarawe na chanja, tunaongelea kuchanja, tumechanja watu 10,000, 20,000, na tumeweka target ya kuhakikisha kwamba tunachanja 60% ya wanakisarawe. Kwa hiyo nitoe ushahidi kwamba Tanzania inachanja. Na niko hapa kushare experience ya mambo ambayo tuliona yanafanya kazi. Ukisogeza huduma karibu na watu, watu wanachanja. Ukiwapa watu elimu sahihi, watu wanachanja. Kulikuwa kidogo na mkwamo, lakini sio kwa chanjo tu ya COVID, chanjo zote historia inatuonyesha huwa zinakuwa zina mkwamo.
Kwa hiyo mkwamo unapelekea wajibu. Ndio maana mimi kama kiongozi niliwajibika kuhakikisha kwamba tunachanja, na nawaambia sasa hivi modo ambayo ilifanikiwa Kisarawe ndio inafanyika nchi nzima, namna ambao tulileta serikali pamoja, viongozi wa taasisi pamoja, wanasiasa pamoja, tukafanya kampeni kubwa na watu wanachanja.
Tanzania iko tayari na mimi of course niko tayari na tayari niko field. Ninafurahia kuwepo hapa kuizindua kampeni hii ya Tanzania iko tayari na wadhamini wetu wote. Kwa kweli watu wanajitokeza kuchanja kwa sababu tunawaelimisha kwa vitendo. Tunajitahidi sana kwenda vitongoji, kata kwa kata, mtaa kwa mtaa. Kwa hivyo wale wananchi wakiniona wakasema hata shishi kaja hapa na tuambia tuchanje, basi tunatakiwa kuchanja kwamba korona ipo na haichagui kijiji. Na tunashukuru somo wanalipata na wananchi wanajitokeza kwa wingi, wanachanja.
Nimechanja na nimechanja mwaka na sasa tangu nimechanja, na nadhani kwa watu ambao wamekuwa wakinifuatilia mimi watajua mimi ni mtata kiasi gani. Mimi ni mtu ambaye napenda kuzungumza fikra zangu, huwa sikubali kuburuzwa. Mtu yote akiniambia, haijalishi ana cheo gani, yuko vipi, yani nitasimamia katika kile ambacho ninakiamini. Lakini lilipotokea ile tatizo la corona, Nikki ameiweka vizuri sana kwamba nchi ni kama mwananchi katika nchi ya dunia. Lakini mimi nataka niongezee zaidi kwa mafundisho ambayo nimepewa mimi ni kwamba nchi ni kama sehemu ya mwili katika mwili ambao ni dunia. Mwili wako kidole kikiuma usiku, haiwezekani kichwa kikalala, mguu wa kushoto ukalala wakati kidole cha mguu wa kulia kinauma, utakaa macho. Ndio mantiki ya unapoona dunia, Nikki ameisema kwamba likitokea tatizo kusini, maanake ni kwamba litakuja litawafikia tu. Ndio maana unaona hizi ni harakati ambazo zinafanywa kidunia, kwa sababu sehemu nyingine ya dunia haiwezi kuwa salama kama kuna sehemu watu wanafanya masihara na mambo kama haya. Ndio maana unaona ni kampeni ambazo zinaendelea kila sehemu. Sasa hizi sintofahamu ambazo zimekuwepo, wakati mwingine unatakiwa ujiulize maswali rahisi tu. Sisi ni nani mpaka mtu atake kuja kutuua?
Kweli.
Yani kwa sababu ukituangalia mwisho wa siku, mimi na Nikki huwa tunabishana sana mheshimiwa, sisi ni wateja wakubwa sana wa hii dunia, tunahitajika tuwepo. Yani katika watu ambao tunapaliliwa tuwepo duniani ni sisi wa Afrika, kwa sababu ndio consumers, ndio walaji wa bidhaa zinazotengenezwa duniani. Innovators wakubwa wako huko duniani, lakini wanatengeneza magari, wanatengeneza vitu vyote, nguo, ili sisi tuje kuzivaa. Sasa mtu ufikiri huyu mtu atakuja bado tena aondoe soko lake. Hii kitu haikuingii akilini. Kwa hata mimi hizi harakati zilipoanza nilikuwa mwepesi sana kulitafakari kwa uelewa wangu na kuona kwamba kumbe watu wanahangaika kwa maslahi mapana ya dunia na mustakabali wake. Na unapoona kina Shilole wenzangu wanakwenda kule chini, wanakulazimisha, sio kwa kulazimisha, wanakuhamasisha uchanje, ukae ukijua kwamba hata jana kama serikali isingepambana kuhusu polio, sidhani kama leo tungekuwa tunatembea hivi tunavyotembea.
Kuhamasisha. Kweli.
Umeelewa? Kwa hiyo unakuta serikali au mamlaka zina jukumu la kulinda watu wake. Ndio maana sasa vijiweni wanasema unaona wanavyohamasisha. Hapana, wanahamasisha kwa sababu wewe ni nguvu kazi. Yaani mwisho wa siku sisi tunataka wewe uwe salama ili ufanye kazi yako, ili tupate mchango wako. Ukiachilia mbali wewe kuitunza familia yako, lakini mwisho wa siku una umuhimu katika taifa, kwa sababu mwisho wa siku ukifanya kazi unachangia kwenye taifa kupitia kodi na ujuzi wako na vitu mbalimbali. Ndio maana hakuna mamlaka ambayo inataka watu wake wafe hovyo.
Ndugu wananchi, natambua kuwa lengo la kusanyiko la leo ni uzinduzi wa kampeni hii ya Niko Tayari. Ninaomba kupongeza kuwa uzoefu unaonyesha kuwa ushirikiano kati ya serikali, wadau, wananchi, hata pia sekta binafsi ni muhimu katika kusogeza huduma kwa wananchi. Na tumeona kwenye Suala la Uviko 19, tumekuwa na ushirikiano mzuri kati ya wadau mbalimbali, lakini pia watu binafsi, wananchi pia, katika kuhakikisha kwamba huduma zina ujumbe, elimu na huduma zinawafikia wananchi. Kwa hiyo kwa kampeni hii ni mwendelezo wa jitihada zile za serikali za kuhakikisha kwamba kila mlengwa anapata ujumbe, lakini pia anapata chanjo popote pale alipo, kwa maana ya kwamba kumuondolea kikwazo. Kama kikwazo kingekuwa ni umbali wa kwenda kutafuta chanjo, lakini chanjo inaenda pale pale eneo alipo mtu, kama ni nyumbani, maeneo ya sehemu za nyumbani, lakini pia sehemu za kazi na maeneo mengine ya mikusanyiko ambako ni rahisi kuwapata watu.